Bwana bariki.
Hongera sana kwa show kali.
Thank you, I
Konde Boy, ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia kabla ya kuperform au kupanda kwenye stage?
Sala.
Eh?
Kusali.
Kusali.
Yeah.
Okay.
Ukishasali
Yeah, naenda kwenye stage na kinukisha. Playlist 7 nasimamia tunakinukisha.
tuzungumzie album yako mpya ambayo unatarajia kuiachia na umeipa jina la Dar to Lagos. Maandalizi yamefikia wapi Bongo to Lagos ya? Na kwa nini umeamua kuita Bongo to Lagos?
Tuna connect East Africa and West Africa. So Bongo ni kama center of East African music, Lagos ni kama center of West African music. So we connect East Africa and West Africa. That's why we call Bongo to Lagos.
Okay, sawa.
Yeah.
Harmonize mkuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanaimba sana ngoma za inspiration ukianzia Atarudi, Sina, Never Give Up.
Ayola na matatizo.
Kwa nini unapiga ngoma kama hizo?
Nimetoka mtaani mimi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ukitoka mtaani ndio inakupa inspiration ya kuandika ngoma kama hizi.
Yeah, kwa sababu hata muziki wangu pia wateja wakubwa ni watu ambao hali ya chini.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie hii cover mpya, ngoma mpya ambayo umeachia sasa hivi Never Give Up. Ulikuwa wakati unaandika hii ngoma ulikuwa na moment gani?
Na kama nilivyokuambia mimi nimetoka mtaani, so the point is to inspire watu.
Okay, sawa. Harmonize, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakufuatilia tukiwa umeanza mpaka hapa ulipofikia, na huwa nasikiliza na kuangalia interview ambazo unafanya.
Thank you, thank you. Yeah.
Way back kuna interview ambayo ushakuelezea, kuna tukio ambalo ulikuta, kuna siku ulikuwa unatoka kwenda kufanya show, umeona bana. Sasa wakati uko njiani ukakutana na watu vibaka kupora kila kitu. Kwa hiyo kupitia hiyo ukashinda kwenda kuhudhuria kwenye show. Labda kwa mtu ambaye hakuweza kusikia tukio, unaweza kumweleza kitu gani?
Ah, ni ndefu hilo, ni hivyo tu niliibiwa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Baada hapo ukarudi hotelini ukiwa
Baada ya
Yeah.
huna kitu chochote. Ulifanyaje kupata nauli? Kurudi.
Ah, basi kitambo nishasahau. Nishasahau, ilikuwa siku nyingi.
Okay. Tuzungumzie issue nzima za album. Sasa wasanii wengi siku hizi hawatoi album, wanasema kwamba album haziuzi, hazifanyi vizuri na wanalalamikia sana distributors kwamba wanakuwa wapushi mzigo kama vile ambavyo. Vipi kwa
Mimi nafikiri mimi sijai kutoa album, so nikitoa album nitazungumzia, lakini kikubwa tu niseme thanks for everyone wote ambao wanatizama sasa hivi na kuniona. Nashukuru sana, endelee kunisupport. Mtoka kwenye show sauti yenyewe unaisikia tena, so thanks so much kwa kuwa na mimi na kunihoji, na I really appreciate.
Sure.
Unajua hamna msanii bila media, so nawashukuru sana lakini.
Yeah.